Serikali imeshauriwa kuweza kutoa kipaumbele cha ajira kwa wale walimu ambao tayari wameshaanza kujitolea kwenye shule mbalimbali hapa nchini mara baada ya kumaliza mafunzo yao ya ualimu kwenye ngazi mbalimbali. Kauli hiyo imetolewa na Dr. William Hugo Ndimbo, mdau wa elimu anayepatikana katika wilaya ya Mpwapwa.
Labda nianze tu kusema ni ukweli usiopingika kwamba shule zetu za serikali zilizo nyingi zina upungufu mkubwa sana wa walimu. Lakini niseme hii haina maana, yaani huu upungufu haina maana kwamba nchi yetu kwa ujumla haina walimu wa kutosha. Nchi ina walimu wa kutosha, na ushahidi huo unapatikana mimi tangu nilipoanza kuifahamu sekta ya ualimu kwamba kila mwaka vyuo vyetu vya ualimu vya kati na vyuo vikuu vimekuwa vikitoa walimu. Mimi kwenye utafiti wangu nimegundua kwamba walimu wanaenda kwenye maeneo makubwa matatu kwa zama hizi, na hapo ndipo palipo na muhimu. Eneo la kwanza, wengi au baadhi yao wanaajiriwa kwenye shule za binafsi. Wanaobakia, yani kundi la pili, hawa kwa hali ilivyo sasa hivi wameingia kwenye ajira binafsi, hususan hizi za ujasiriamali, boda boda, biashara ndogo ndogo na vitu vya namna hiyo. Hilo ni eneo la ngapi? La pili. Eneo la tatu ambalo ndilo baadaye nitalizungumzia sana, wako kwenye shule zetu za msingi au sekondari, wanafundisha huko kwa kujitolea.
Wizara husika ina maoni gani juu ya masuala kama hayo? Profesa Adolf Mkenda ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, anazungumziaje swala hilo?
Na niliandika pepa moja ya seminar tu present kuangalia performance ya shule na performance ya mikoa kulinganisha na mgawanyo wa walimu, walimu kwa idadi ya wanafunzi na walimu kwa qualifications zao. Kazi moja kubwa ya elimu ni ufunguo wa maisha. Huu ufunguo wa maisha sio wa watu wa mjini tu na sio wa mkoa mmoja tu, sio mikoa miwili tu, ni kila mtoto wa Kitanzania popote pale alipo. Walimu wanaoajiriwa tumeshaandika barua kuomba utumishi na wenzetu kwamba tuhakikishe kwamba hii mix iko sahihi. Walimu wa sayansi kuna shortage kubwa. Ukiacha hivyo, tuna kazi kubwa ambayo tunafanya sasa hivi ya kuendelea kuwaboresha walimu wetu. Lakini wakati tunaboresha walimu walioko kazini, baada ya bachi ya employment, sisi tunazalisha walimu wako wengi, nafasi za ajira huwa ni chache kuliko wale wanaotaka kuajiriwa. Sasa tunawachaguaje? Kigezo gani tukitumie? Je, tukitumie kigezo kwa kuchukua walio bora zaidi katika wale ambao wanatafuta ajira, au tutumie kigezo cha waliokaa mtaani muda mrefu zaidi, au tuchukue kigezo cha waliomaliza juzi juzi wanakumbuka walichosoma, au tuchukue kigezo gani?
Kisha hizo shule zenye upungufu wa walimu vijijini, wewe huoni kwamba wamekurahisishia kazi?
Na kweli
Sasa zikitokea nafasi hizo, kuna shida tena hapa?
hakuna shida.
Si ni swala tu kufanya utaratibu.
Yeah.
Na utaratibu unaanza kuanzia wapi? Pale shuleni kuna mwalimu mkuu pale. Juu kidogo kuna afisa elimu kata. Juu kuna afisa elimu ya wilaya, kuna mkurugenzi. Na kwa sasa hivi nafahamu kwamba pamoja kwamba watajitolea, lakini sio hivi hivi. Serikali imetengeneza utaratibu wa hao watu wafanye nini? Watambulike. Sasa kama watu sasa wanatambulika, wewe una sababu ya kutoa matangazo yako afu ukusanye maombi, uanze kuchambua. Una sababu hiyo sana?
Hakuna sababu hiyo.
Unaona kwamba wale walioko kule wamekurahisishia nini?
Ungeanzia.
Achambua na utaweza utaratibu, barua zinakuta wapi? Zinakuta pale pale. Faida ya kufanya hivyo ni nyingi sana, ndugu mwandishi wa habari. Nitaeleza chache tu. Moja, tayari mwapata watu kwenye maeneo yale ya upungufu kule wapi? Kule vijijini.
Oh, yes.
Lakini ya pili, imekupunguzia gharama ya kuwahamisha kumtoa huyu atoke Songea, huyu atoke Mara, huyu atoke Mbeya, aende si wapi. Kumbe watu wameshafanya nini? Wamesha set wenyewe huko huko. Hiyo wamekupunguzia gharama.
Fine.
Lakini tatu, hebu fikiria huyu ambaye tayari yuko kule kijijini kwenye upungufu wa elimu anajitolea, anafundisha kule. Halafu unatoa yale matangazo ya jumla, yule ambaye alikuwa kwenye sekta nyingine yote huko na yeye anaomba, halafu baadaye unapofanya selection zako Anapata huyu aliyekuwa kule kwa sema kundi la kwanza kwenye private au kwenye ujasiriamali. Alafu mbaya zaidi, huyu anajitolea hajapata, anakuja huyu ambaye alikuwa anafanya nini, anafanya shughuli zake, anakuja kwenye ile shule ambapo kuna nani, kuna mwalimu alikuwa anajitolea pale. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mimi nashauri kwa hayo niliyoeleza na mengine nitakayoeleza pengine,
Naam. Naam.
wafikiriwe kwanza, yani sio kwanza, yani wachukuliwe kwanza wote wale, kwa sababu wale wana sifa. Hakuna mwalimu ambaye anaweza kupokelewa kule bila kuwa na sifa.
Yes.
Kasoma kama amesoma form 1 mpaka form 4 au form 1 mpaka form 6, akaenda diploma, akaenda degree na amefaulu, ndio yuko kule. Mwandishi wa habari, kwa mtizamo wangu, ndiyo italeta maana halisi ya uzalendo.
Yeah. Fine.
Sababu tunapozungumza uzalendo, tuzungumze kwa maneno, tuzungumze uzalendo, tuone kwa vitendo. Huyu amejitolea huko miaka 2, miaka 3, miaka 4, zinatoka nafasi za ajira. Alafu anakuja mwalimu ambaye alikuwa huko mjini, huko anafanya shughuli zake, ndio ameajiriwa, anakuja kwenye shule ile. Kule kwa ajitolea hajapata ajira. Hivi hapa dhana ya uzalendo ipo?
Inakuwa chini.
Nilikuwa nafikiri imefika wakati sasa serikali kuona namna nzuri, na wakifanya hivi hakuna mtu atakayelalamika.
Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru kwa muda wako na hii ndo tamati ya makala hii, lakini tunakuomba endelea kufuatilia makala hii itakayofuata ambayo itahusu je, ni kweli au ni halali walimu kuajiriwa baada ya kufanya mtihani? Je, mitihani waliyofanya ilikuwa haina maana? Tutapata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ili kuweza kupata uelewa.
Sasa kama mitihani peke yake inamfanya mwalimu awe bora, hii yote ilikuwa haina maana. Tulikuwa tunafanya kwa tulikuwa tunatafuta nini sasa?
Pool ya wote ambao wanatafuta kazi, walio bora zaidi katika ya hao wanapata kazi, ili vile vile tuondoe shinikizo.